Kutokea Ulanga Mahenge mkoani Morogoro limezinduliwa tamasha la kuhamasisha fursa za uwekezaji katika sekta ya kilimo na utalii wa madini, huku moja kati ya kitu ambacho kimewavutia wengi ni nyumba iliyojengwa na mbunge wa Ulanga Salim Hasham. Hapa tumezungumza na mkuu wa mkoa wa Morogoro Fatuma Mwasa pamoja na mkuu wa wilaya ya Ulanga Ngolo Malenya baada ya kuzindua nyumba hiyo iliyojengwa juu ya uso wa mwamba katika mgodi wa Epanko, huku lengo kuu ikitajwa ni kuhamasisha utalii katika sekta ya madini, ikiwa ni mara ya kwanza kwa mkoa wa Morogoro kupata nyumba kama hiyo. Mimi naitwa Mika Ndaba, mwenzangu ni Ino TZA.
Kitu alichokitengeneza ni kizuri sana na kina ubunifu mkubwa sana. Kwa ambao mtapata fursa ya kuingia ndani, mtaona namna ambavyo mawe yamechongwa na kutengeneza samani humo humo bila ya kuleta vitu kutoka mbali au kutoka nje ya Tanzania. Ndani nyumba hii imenakshiwa kwa kutumia mawe ya asili yaliyoko hapa hapa bila kubomolewa, yamechongwa tu, lakini pia imenakshiwa kwa kutumia miti inayopatikana katika mazingira haya haya ya eneo ambalo nyumba hii imejengwa. Lengo ni kuvutia utalii, lakini kuonyesha pia Watanzania namna ambavyo rasilimali zetu zina thamani na zinaweza kufanya vitu bora. Nitumie fursa hii kwa niaba yake kuwakaribisha wageni kuja kufanya utalii wa madini Ulanga. Tunasema Ulanga inapendeza, Ulanga Iherepa, na leo ilikuwa ni siku ya kuzindua tamasha la Ulanga Iherepa namba 2, kwa maana tamasha la pili, na kwa kweli tumethibitisha kwamba Ulanga inapendeza. Kwa ambaye hakufika Ulanga leo, basi asikose kesho. Tamasha hili limeambatana na mambo mbalimbali ikiwemo michezo. Tumeanza na jogging, marathon, mbio za baiskeli za milimani, lakini baada ya hapo kuna safari ya kwenda bwawa la Nyerere kufanya utalii mbugani, na kesho mambo yanaendelea. Kwa kweli Ulanga mambo ni bam bam. Kwa waliokosa mwaka huu, usipange kukosa mwakani. Ulanga Iherepa, karibuni Ulanga.
Kwa kweli baada ya kuandaa hili tamasha tunaona kama limekuwa na mafanikio makubwa, kwa sababu nia yetu hasa ilikuwa ni kuendelea kutangaza fursa za wilaya ya Ulanga kwa maana ya kilimo, madini pamoja na utalii. Na unavyoona tumezungukwa na miundombinu ambayo inavutia sana, tuna milima inayovutia, tuna mbuga ya hifadhi ya Mwalimu Nyerere ambayo ndio mbuga kubwa Afrika nzima, lakini vile vile Ulanga Iherepa ya mwaka jana ambayo ndio phase 1 tuliweza kuzawadiwa mkoa wa kimadini kwa sababu tu ya kufanya haya maonyesho. Kwa hiyo tukaona sasa hii ya mwaka huu tuitengeneze kwa tofauti, lakini kwa maana tumepata mkoa wa kimadini tuzindue sasa na shughuli za utalii wa kimadini. Tumeona kabisa tumefika maeneo ya machimbo, tumeona shughuli za wachimba madini zinavyoendelea na jinsi wanavyofanya kazi. Tumefanya blasting kwa ajili tu ya kuonyesha watu namna gani ya uchimbaji wa madini unavyofanywa ndani ya wilaya ya Ulanga. Lakini vile vile ni kuendelea kuhamasisha wawekezaji wa nje pamoja na ndani kwa ajili ya kufika na kuwekeza, kwa sababu tuna mkoa wa kimadini. Kwa hiyo tunaweza kutoa leseni bila kwenda Dodoma. Kwa hiyo ofisi yetu imekamilika vya kutosha. Sasa nia yetu hasa ni kuhakikisha kwamba kwa sababu wilaya hii imebarikiwa madini ya kutosha, tuna madini ya ruby, tuna madini ya spino, tuna madini ya graphite ambayo ni madini ya kimkakati. Na Mheshimiwa Rais ametoa leseni kwa mchimbaji mkubwa mmoja, lakini tunategemea tena wachimbaji wengine wakubwa wawili wako mbioni kwa ajili ya kupewa leseni ya uchimbaji madini. Lakini maana yake ni kwamba sasa wilaya hii itakuwa ni wilaya ya namna yake, lakini kwa maana sasa ni mkoa wa kimadini na tuna madini hayo ya kimkakati kama hiyo graphite. Kwa hiyo tuna fursa za kutosha. Kualika kwetu watu kuja kuiona Ulanga na kujifunza kuhusiana na madini, na pia fursa zingine ni kwamba tunakuja kufungua mgodi ambao utakuwa na takribani ya waajiriwa zaidi ya watumishi 1000. Kwa hiyo sasa tunataka tuone watu, tuite watu waweze kuja kuwekeza, na lakini sasa tunategemea tena kupata mgodi mwingine mkubwa baada ya Mheshimiwa Rais kutoa leseni hiyo ya uchimbaji wa madini ya kimkakati ambayo ni Kinywe, na ni madini bora kuliko Afrika ambayo ndio pia yanapatikana hapa Ulanga.
Kwa jina naitwa Salim Alaudin Hasham, ni mkurugenzi wa Ruby International Limited, kampuni ambayo inajishughulisha na uchimbaji pamoja na ununuzi wa madini Tanzania, lakini pia ni mwakilishi wa wananchi kwa maana ya mheshimiwa mbunge wa jimbo la Ulanga, na wawakilisha wananchi kama 200,000 ambao wao waliamua kuniamini kwenda kuwawakilisha huko mbali na kuliko kuliwakilisha bungeni kwa ajili yao. Leo kulikuwa na tamasha ambalo liliandaliwa na uongozi wa wilaya kwa maana kushirikisha taasisi zote kwa maana ya muhimili wa mbunge, serikali. Lengo kubwa kabisa ilikuwa ni kumuunga mkono Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwenye sekta ya uwekezaji, utalii, fursa ambazo zinapatikana Ulanga, lakini kikubwa zaidi kuutangaza mkoa wetu pamoja na wilaya yetu kwa ujumla. Kama ambavyo tamasha lilikuwa limeanzia, tumeanzia mjini, tumeona mazao ya kimkakati ambayo tumejipanga nayo na kikao na wakuu wa idara, nikiwa kama mwanasiasa ambaye ni mwakilishi wa wananchi, tulikaa kikao kwamba kila mwaka tuwe na mpango mkakati wa mwaka mzima na muda mfupi, tuwe na mazao ya muda mrefu na tuwe na mazao ya muda mfupi. Ndio maana unaona pale kuna mazao ya mkakati kama michikichi na vitu vingine, fursa za makademia ambako huku tunaita karangamiti, zile nuts zinaita makademia, tukupata nafasi, lakini watu kesho wanaweza kwenda kutembelea kwenye mashamba, kuna mwekezaji naye analima makademia. Kwa hiyo kikubwa ilikuwa ni kuhakikisha kwamba tunaitangaza, lakini jambo ambalo mwaka jana kwenye Ulanga Iherepa haikufanyika ilikuwa ni utalii wa madini ambao mimi nilikuja na wazo jipya. Lengo ni kuhakikisha utalii wa pande zote mbili. Na wazo lilikuja ni baada ya Mheshimiwa Suluhu Hassan kufanya ile Royal Tour. Alienda Mererani, wakati huo mimi ndio nilikuwa na mimi naanza kujiandaa kujenga hili jengo nilikuwa najenga hapa. Lengo ni kuni accommodate mimi na familia yangu muda mwingine na marafiki zangu ili niwe naweza kazi. Lakini baada ya Mama Samia kufanya Royal Tour na kila jengo linapokuwa linaenda, kwa sababu nilikuwa na create vitu tofauti tofauti, natumia asili zaidi, mianzi, ikawa kitu kimekuja kama cha utalii. Na mimi nikasema kwa nini tusifanye kitu kama utalii? Je, hawa watu wanaokuja kuona kutalii labda Serengeti, unakuta akimaliza anasema anatamani kuona sehemu inachimbwa madini. Sisi tunawezekana nikawa na nchi ya kwanza tunaongoza kwenye uchimbaji Tanzania. Kwa nini tusitumie fursa ya utalii pia kuongeza pato la nchi, kuongeza pato la wananchi na mapato yetu, kipato chetu kwa ujumla, kwa kuchanganya sasa badala ya madini, lakini sasa tunapata kwenye utalii. Kwa likaja hilo wazo tukafanya kitu, ndio kitu kama hichi ambacho kimetokea hapa.